Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, baada ya mtanange wa Simba dhidi ya Yanga kutamatika kwa sare ya goli 2-2, bana, kama umeutazama mchezo vizuri, magoli ya Yanga ni kama kuna uzembe fulani ambao Patrick Israel Mwenda aliufanya na kuweza kuigharimu timu yake kuweza kuruhusu magoli mawili. Sasa baada ya mchezo kutamatika, bwana Patrick Israel Mwenda beki wa klabu ya Yanga bwana amekiri kufanya makosa kwenye mchezo huo na ameomba radhi kwa mashabiki ambao walihudhuria mchezo huo na kusema kwamba atarudi akiwa bora zaidi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Patrick Israel Mwenda bwana amechapisha ujumbe na kuzungumza kwamba sikuwa na siku nzuri kazini, nimekosea na kuigharimu timu, nimewaangusha wachezaji wenzangu na mashabiki. Hakuna kisingizio na nitawajibika na kupokea lawama zote kwa mchezo wa leo. Wananchi hamkustahili kuona juhudi zenu na sapoti zikiishia bila furaha. Nimejifunza kwa makosa na nitapambana zaidi kurudi nikiwa bora kuliko leo. E bwana, huo ndio ujumbe wa Patrick Israel Mwenda, beki wa klabu ya Yanga ambaye goli la kwanza ambalo Yanga walifungwa ambalo lilifungwa na Libasse Gueye ni mpira ambao Patrick Israel Mwenda alinyang'anywa na Clatous Chota Chama na kupiga pasi ambayo Libasse Gueye aliuweka nyavuni. Na goli la pili ukilitazama namna ambavyo lilikuwa ni mkanganyiko pia ambao Patrick Israel Mwenda pia alikuwa sehemu ya kuigharimu timu yake. Kwa hiyo ndicho ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo wa hii leo, Yanga akitoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Simba Sports Club, lakini makosa yakifanywa na Patrick Israel Mwenda ambaye kipindi cha pili hakurudi. Yani kocha alitazama na kuona kuna namna fulani ambavyo Patrick Israel Mwenda hakuwa vizuri na akamfanyia sabu ambayo aliingia Yao Kouassi, ambapo baada ya kuingia kwa Yao Kouassi bwana Yanga ilionekana kuwa bora zaidi kwenye upande wa kukaba na upande wa kushambulia kupitia upande wa Yao Kouassi na kupelekea Yanga kupata goli la pili ambalo alifunga mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa bwana, hicho ndicho ambacho amekizungumza Patrick Israel Mwenda kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kukiri kwamba hakuwa na siku nzuri kwenye mchezo wa hii leo, lakini pia na kukiri kwamba lawama zote anatakiwa kuzibeba. Moja kati ya jambo la kishujaa sana ambalo Patrick Israel Mwenda amelifanya kukiri wazi wazi kwa mashabiki na timu na kwa wachezaji kwamba ameiangusha, ameigharimu timu yake. Mara baada ya kuchapisha ujumbe huo, nimetazama comment, pengine mashabiki wamepokeaje ujumbe ambao Patrick Israel Mwenda ameutoa. Huyu anasema pole sana kaka, ongeza juhudi na umakini hasa katika hizi game kubwa, wananchi tumekusamehe kaka. Anasema ni sehemu ya mchezo kaka, sisi ni daima mbele nyuma mwiko, endelea kupambana. Mwingine anasema respect, mwingine anasema kila hatua dua Mungu wetu sote, ishaisha, tuangalie michezo iliyobaki. Mwingine anasema inshallah next time. Mwingine anasema huna kosa kaka, kunaitwa kuteleza. Mwingine anasema respect yanko. Mwingine anasema football. Mwingine anasema bila kuchoka. Mwingine anasema kuwa na amani kabisa Isla, we love you. Sema mchezaji mkubwa na matendo makubwa safi. Mwingine anasema pole sana kaka, inatokea sometimes, heads up, tuendelee na mapambano, kesho yetu ni bora sana. Yalikuwa yameloga sana bro, usijali, piga kazi. Mwingine anasema ise, hii imeniuma sana da, hongera kwa uungwana huu, Mungu akubariki sana, hii ni kubwa mno Mwenda, keep shining, keep inspiring, life goes. Makosa yapo na kila binadamu hujifunza kutokana na makosa. Tuko pamoja Isla, more love, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine huwezi kupatia kila siku kaka, tuko pamoja. Mwingine anasema kukosea ni moja ya maisha. Mwingine anasema tumekusamehe kaka, maisha yaendelee. Mwingine anasema najivunia nyinyi mashabiki wa Yanga, look at this comment section.
Yeye anajaribu kupongeza comment ambazo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakizitoa hapa za kumpa moyo Israel kwamba haina mbaya, wamemsamehe. Mwingine pole sana mwanangu, it is football, tujipange game zijazo, fullback ya mpira. Mwingine mashabiki wa Yanga da nawapenda sana. Mwingine tuko pamoja kaka, siku njema zinakuja kaka. Mwingine mchezaji mkubwa anatambua alipokosea, tuna imani na wewe utarudi ukiwa bora zaidi ya leo. Mwingine bro, ni game tu, tunajivunia wewe. Mwingine yani mnavyosema navyosoma hizi comment mpaka moyo unasisimka kwa furaha, love you Yanga. Mwingine heads up bro, anakosea Messi na Cristiano utakuwa wewe. Mwingine leo performance sio nzuri. Mwingine pole sana kamanda wetu, tuko pamoja. Mwingine huna baya football. Sawa. Mwingine fanya kazi mwanangu, hakuna mkamilifu, endelea kupambana. Mwingine tushakusamehe kaka, hakika wewe ni muungwana. Mwingine labda tusingeumbwa binadamu mzee wangu, kama aliwahi kutufurahisha, kuna siku yatatukwaza. That is life bro, keep on pushing. Mwesema head up Israel, mistakes natokea kwenye futiboli, hamna ambaye hakosei, sio kwenye mpira tu, hata kwenye maisha mengine kuna mistake hutokea, kwani umeshacheza mechi nyingi na ukaisaidia timu kupata matokeo. Mwesema pole sana, ila leo ulikuwa na siku mbaya na bora ungekubali mapema kamanda wetu, maana ulikuwa ukienda mbele unajisahau, Chama unamwacha anacheza tu mwenyewe. Kaka leo sijui imekuwaje, Chama anatakiwa umfikie miguuni. Umeona jeshi kaka, kubali kujifunza, kwa kweli ulituweka roho juu sana, ila yote kwa yote tusahau yaliyopita, familia stili tunakupenda. Mnasema pole kamanda, game imeisha, funzo limepatikana, tusonge mbele, target ni ubingwa. Yes. Mnasema homeboy, sawa. Mnasema sehemu ya mchezo Israel keep fighting. Mnasema oa bro, upo sawa kutambua kosa lako na kuomba radhi. Oa kuna sawa. Kuna jamaa akakosea Jumatano hataki kabisa kuomba radhi, oa apewe tiketi sawa. Mwesema mechi ingeisha 2-0, sidhani kama comment zinge soma hapa zingekuwa hivi. Sawa. Mwesema uzuri kiwaga kwenye form natoaga na maasisti ya maana. Mwesema mpira mchezo wa makosa, don't worry. Mwesema tushasahau jamani. Mwesema we stand with you kitasa daima mbele nyuma mwiko. Mwesema pole kamanda. Mwesema bado haijapoteza ubora wako. Mwesema usijali kaka, tuko pamoja na tunakuamini. Mwesema siku mbaya kazini, wewe ni mchezaji mzuri, hupaswi kujilaumu, simama na usonge mbele. Mwesema usiwaze kamanda, kuwa na amani, inatokeaga hiyo ni mistake tu ya michezo. Mwesema kaka huku sio, anasema kaka huku sio kwa wale wahuni, sisi kwetu wewe sio wa kwanza na tujai kumshutumu mchezaji wetu sisi. We are Young Africa, we are champions. Mwesema kaka huna baya, hayo mambo yanatokeaga kwenye mchezo na kukubali na kukombea mpira ni mchezo wa makosa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Patrick Israel Mwenda baada ya kuomba radhi na kukiri kwamba hakuwa na mchezo mzuri na makosa ambayo yamefanyika ambayo ameyafanya Yanga kuruhusu magoli mawili. Amekiri kwamba na yuko tayari kupewa lawama zote ambazo amezisababisha yeye, lakini mashabiki wa Yanga bwana wameonekana kumsamehe na kumpongeza kwanza kwa kitendo ambacho amekifanya cha kutoka hadharani na kuandika kwamba yuko tayari kulaumiwa na hakuwa na mchezo na anaamini kwamba mechi zijazo atakuwa bora zaidi. Moja kati ya ujumbe mzito sana kwa wana Yanga na moja kati ya ujumbe wa kishujaa sana kwa Patrick Israel Mwenda baada ya kuona kwamba ni kweli alikosea na yuko radhi kupokea lawama zote ambazo amezifanya. Kwa ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Simba kutamatika kwa sare ya goli 2-2, lakini Patrick Israel Mwenda akiwa sehemu ya wachezaji ambao walionekana kuwa na makosa mengi na kupelekea kocha Pedro Gonçalves kufanyia mabadiliko. Sasa Patrick Israel Mwenda bana ameona sio tabu, ametoka hadharani kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuchapisha ujumbe wa kuwaomba radhi mashabiki wa klabu ya Yanga na kukubali kile ambacho kimetokea kwamba yeye anastahili kulaumiwa. Pengine unaweza ukanipa pia komenti yako, nini hiki ambacho amekifanya Patrick Israel Mwenda kina maana gani na amekuwa ni mchezaji wa aina gani? Kama ambavyo mashabiki wa Yanga wamempongeza kwa ujasiri mkubwa bwana, hata mimi pia naungana na mashabiki wa klabu ya Yanga kumpongeza Patrick Israel Mwenda mara baada ya kutoka hadharani na kuweza kuomba radhi na kuona kwamba alichokifanya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.